Kwa jina naitwa Coleman Charles, ninatokea katika taasisi ya mafunzo ya upimaji na ramani Morogoro. Tumekuja Ukerewe mimi pamoja na timu ya vijana 17 kwa ajili ya kupima taasisi zote za serikali ambazo ziko chini ya halmashauri ya Ukerewe. Katika zoezi hili chuo tunashirikiana na halmashauri yenyewe kwa maana ya mkurugenzi na watu wake, lakini pia tunashirikiana na ofisi ya kamishna wa ardhi mkoa wa Mwanza. Tutakuwepo Ukerewe kwa siku kama 49 kwa ajili ya kupima taasisi, lakini pamoja na kupima taasisi hizi tutahakikisha kwamba mipaka inafahamika kisheria na inapewa hati. Zoezi hili linawezeshwa na mkurugenzi kwa maana ya kwamba taasisi zake ambazo ni shule za msingi, shule za sekondari, vituo vya afya, zahanati pamoja na hospitali wanachangia gharama. Tutakuwa tunasimika alama za mipaka kwa maana ya beacons, lakini tutakuwa tunachukua taarifa za kijiografia, tunaweza kuona vifaa vinavyotumika ambavyo vimetoka ofisi ya kamishna Mwanza, lakini pia tutakuwa tunachora ramani na kuandaa mafaili kwa ajili ya kupewa hati. Lengo ni kuziepusha taasisi hizi na migogoro mbalimbali. Wazo la project hii au mradi huu lilitoka Muleba. Mkurugenzi aliyoko Ukerewe sasa hivi alikuwa Muleba, na chuo kiliwahi kumpatia vijana kwa ajili ya kufanikisha zoezi. Kwa hivyo alipohamia Ukerewe akaona zoezi hili alifanye pia hapa, kwa sababu taasisi za serikali katika halmashauri ya Ukerewe hazijawahi kupimwa. Zinapimwa kwa mara ya kwanza. Lengo ni kuzipima zote ili baadaye ziweze kumilikiwa kisheria kwa kuwa na hati.
Naitwa Paulo Mayala Ntunguru, ni mpima ardhi kutoka ofisi ya ardhi mkoa wa Mwanza. Nimekuja hapa kwa lengo la kupima taasisi zote za umma zilizopo katika halmashauri ya wilaya ya Ukerewe ili ziweze kumilikiwa kisheria na kupunguza migogoro ya ardhi ambayo inaweza ikajitokeza, kwa sababu maeneo mengi ya taasisi za umma yamekuwa yakivamiwa. Pamoja na shughuli ya upimaji, ofisi ya ardhi mkoa wa Mwanza imetoa hivi vifaa vya upimaji vya kisasa differential GPS kwa ajili ya kurahisisha zoezi la upimaji. Vifaa vyenyewe kama ni hivi ambavyo mnaviona.
Mimi kwa majina naitwa Boniface Mataba Sostenes, ni diwani wa kata ya Nakatunguru. Hapa tuko kwenye zoezi la upimaji na kuweka beacon kwenye maeneo ya taasisi, na jambo hili limefanywa kwa juhudi kubwa sana na mkurugenzi wetu wa halmashauri.
Jina naitwa Benedicto Msimu Malima maarufu Mzindakaya. Ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Nebuye, kata ya Ngoma, wilaya ya Ukerewe. Ninashukuru mkurugenzi kutuletea timu ya watu ambao wamekuja kutuwekea kupima mipaka yetu za taasisi katika shule hii ya msingi Nebuye. Mipaka hii imekuwa ni tatizo sana kulingana na wananchi ambao kwa pembezoni mwake. Kwa hiyo tunamshukuru sana kutuletea timu hii ambayo sasa tunaomba baada ya kumaliza kuwekewa beacon basi tuweze kupata hati miliki ya eneo la shule yetu, hususan shule zote mbili, Nebuye na Butiriti.
Naitwa Wilbert Evariste Ngoroma, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mwitawi ambapo shule ya msingi Nebuye ilipo. Kwanza kabisa nashukuru Mheshimiwa Mkurugenzi wa wilaya hii, Mheshimiwa ndugu Shelembi, kwa uamuzi uliofanya kutuletea beacon katika eneo letu la shule ya msingi Nebuye, kwani itakuwa na faida kuu zifuatazo. Kwanza kabisa, baada ya upimaji wa eneo la shule ya msingi Nebuye iliyoko katika kijiji cha Nebuye, kata ya Ngoma, wananchi wanaozunguka eneo hili watakuwa wamejua mipaka ya hili eneo letu la shule ya msingi Nebuye, hivyo itakuwa ni rahisi watu kutovamia eneo la shule ya msingi Nebuye. Vile vile, baada ya upimaji huu, zoezi litakalofuata ni kupewa hati ya shule. Kwa maana hiyo, shule ya msingi Nebuye haikuwa na hati miliki ya eneo, tutakuwa nalo, tutajidai kwa kweli.
Kwa majina naitwa Mwalimu Emmanuel Madirisha Jacobo, mwalimu mkuu msaidizi shule ya msingi Nebuye iliyoko kata ya Ngoma, wilaya ya Ukerewe. Kwanza kabisa nipende kumpongeza Mheshimiwa Rais Mama Samia kupitia viongozi wake, waziri pamoja na mkurugenzi ndugu Shelembi kwa kutuletea zoezi la upimaji ambalo tunaamini litatufanya tuwe marafiki na majirani zetu ambao mara nyingi tumekuwa tukisumbuana kutokana na migogoro iliyoko kati ya shule na wao. Lakini kwa zoezi hili litatufanya tuwe marafiki na kwamba tutaijenga shule yetu pamoja. Kwa hiyo nawapongeza sana, naomba zoezi hili liwe endelevu hata kwa nchi nzima ikiwezekana, maana yamekuwa matatizo mengi yakiambatana na matukio haya.
Zaidi sina, ni washukuru wataalamu mliofika mahali hapa kwa zoezi. Tunaombea muendelee na zoezi hili kwa wilaya nzima na hatimaye tuweze kupata hati miliki ambayo itatufanya tuwe salama kwa ajili ya shule yetu. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Felista Mtundu Surusi, ni mwenyeji wa kijiji cha Nebuye, kitongoji cha Mwitawi. Niko jirani na shule ya Nebuye. Namshukuru mkurugenzi kwa kutuma wataalamu kuja kutupimia shule yetu, kwa sababu hapo ilikuwa na mgogoro, lakini kwa sasa wameipima, hatutakuwa na mgogoro tena, na tunaomba ipate hati. Ipate hati.